Wanaume wengi wanatuachia mizigo ya uleaji. Kwa hiyo unakuta mama unapotoka saa 12 nyumbani kuwahi wateja, unarudi usiku. Huna muda wa kuhudumia familia kama mama. Wanaume wa hapa wanalolijua 90%, sisemi yote, lakini wamezidi kwenye 50%. Kuoa wanawake wawili mpaka watatu. Hilo liko kwenye ufahamu wao wa akili, linatutesa sisi wanawake. Sisi tunaamka asubuhi, ujue mtoto kala nini, unakuja sokoni ukope mizigo ya watu, ujue utalipaje madeni, unarudi nyumbani ujue watoto wamefuaje. Tunashindwa kununua hata hayo mapedi hata wastiri watoto kutwa nzima shuleni, maana yale mapedi ni ya kutupa, sio mavitambaa ukishinda nalo linanuka. Yale mapedi unachukua unatupa, mtoto anabadilisha lingine. Tunakosa kununua kwa sababu majukumu yametuzidi. Labda mngeitaga na elimu ya wababa, mwambie wapunguze kuoa, walee familia zao. Mimi hapo ningewaelewa. Hivi mtakuwa muda mwingi mtoto anarudi shule, hujui kafanya nini, hujui kachoropoka. Mama yuko kwa ajili ya kuangalia familia nyumbani, sio utafutaji. Na likirudi linataka kula vizuri. Usipopika nyama linaenda kwa mke mdogo kwenye nyama ambaye hana familia. Mimi naomba hilo muitage na baba mwape elimu.
Jina lako?
Naitwa Pendo Roki. Naitwa Pendo Roki Ambrose.
Kataja wakina baba kwamba tunao wanawake wengi, ndio maana hili nikiangalia liko nje ya mada, kwa sababu hapa tumeongelea kuhusu swala la watoto kutokwenda shuleni kwa sababu ya hitaji la pedo, si ndio? Si ndio hivyo? Sasa ili aliongea tayari liko kwenye familia nyumbani kule kwa malezi. Ngoja kwanza. Nyumbani kule kwenye malezi, sio tena kwa watoto. Unaona hiyo? Wazazi wetu zamani wamesoma na tunao walimu mpaka leo. Na wamesoma mpaka wakamaliza shule na wakawa walimu wanatuhudumia. Walikuwa wana mapedo wanayatumia ya asili. Haya mapedo ya kisasa yamekuja juzi tu. Na hata hao wanaotumia mapedo ya kisasa wazazi wao wamewakuta wanatumia mapedo ya zamani ambao wanayajua wenyewe ya asili. Kwa hiyo uko wazi kabisa mwanamke kumwambia mwanangu, leo mimi hela ya pedo sina. Sasa kwa sababu sina, tumia hivi, tumia hivi, na akaendelea kwenda shuleni. Mimi ni bora hao wanaosema kwamba ni watoto viranga vyao, naweza nikakubaliana na hilo, lakini kwamba eti wakina baba kuoa wanawake watatu
Matumizi ya
alipo ila.